Imejengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia na CSR. Awamu ya kwanza tulipokea milioni 10 kutoka mfuko wa jimbo, tukajenga msingi, tukaishia hapo. Awamu ya pili tukapokea milioni 1, tukaweka kifusi na kushindilia. Kwa hiyo tulisomba molam na kuweka kifusi. Awamu ya tatu tukapokea milioni 40 kutoka CSR, ndio tumepandisha boma mpaka hapo lilipofikia. Lakini tarehe 18 mwezi wa 9 tumepokea fedha shilingi milioni 51 kwa ajili ya kuendeleza ukamilishaji. Kama mapelevu yatapelea ni kidogo, kwa sababu gharama ya hili bweni mpaka kukamilisha kabisa ni milioni 136. Ina maana sasa nitakuwa nimefikia milioni 102, bado milioni 34.
Ni mara chache unaweza kukuta wananchi wameshirikiana na kuhamasishana wakaanzisha jambo kama ambavyo mmeanza nyinyi. Mimi ninawapongeza sana kwa namna mlivyoibua huu mradi na namna mlivyowashirikisha wananchi, na hasa mradi wenyewe unahusu bweni la watoto wa kike. Kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu ya changamoto ya umbali. Jiografia yenu hapa nimefahamishwa imetawanyika sana, na sisi tunataka watoto wa kike tuwalinde, tuwalinde wasipate mimba, wasibakwe, wasipate vishawishi vitakavyowafanya washindwe kutekeleza wajibu wao wa kusoma vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa maeneo mengine kuiga mfano wa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya hapa ya ushirikiano baina ya wananchi, viongozi pamoja na serikali. Hili ni jambo la msingi sana. Huko nyuma, wakati wa wazee wetu, baba wa taifa, vijiji vya ujamaa pamoja na miradi ya wananchi ilikuwa inajengwa na wananchi wenyewe kwa kushirikiana na viongozi na serikali. Wanapiga mbiu, wanakusanyana, wanafyatua tofali, wanajenga kama ni ofisi ya kijiji, wanajenga kama ni zahanati, lakini pia walikuwa wanalima barabara wananchi. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo ambalo lazima tuendelee kulihimiza, kwa sababu serikali ni wananchi. Yule mwenyekiti wa kijiji amechaguliwa tu kwa kuwakilisha wananchi, na serikali inapata fedha kutoka kwenye kodi za wananchi. Kwa mkifika mahala mnaona bana, hii kodi yetu hii tunayotoa toa hii itatuchelewesha kidogo, hebu na sisi wenyewe tuingie kutoa nguvu kazi, tufanye jitihada, mtafanya maendeleo makubwa sana sana sana. Kwa hiyo mimi nimalize kwa kusema kwamba mkuu wa shule pamoja na wananchi, wafikishieni salamu wazazi kwamba ninawapongeza sana. Waendelee, wasiishie hapa, wafuatilie maendeleo ya ujenzi. Kila mara mnapokuwa na hatua fulani waje washuhudie. Kila mara mtakapokuja kuzindua bweni hili waitwe wananchi waje washuhudie, ili waone kazi nzuri walioianzisha imezaa matunda kwa kiasi kikubwa. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kuona jitihada za wananchi na kuwaunga mkono. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini wapongeze pia mgodi pamoja na serikali chini ya Dr. Samia. Rais wetu amekuwa anahimiza sana ustawi bora kwa watoto wa kike, wasome, wapate elimu. Na unajua watoto wa kike ukiwasomesha wanakuwa ni kina mama bora, watalea watoto vizuri, watasimamia nyumba vizuri. Sisi kina baba mara nyingi ni mapambano ya utafutaji, lakini ukiwa na mama na yeye ambaye amelelewa vizuri, basi tunajenga jamii iliyokuwa bora, na hilo hasa ndilo jukumu la jumuiya yetu ya wazazi, swala zima la malezi. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri katika kukamilisha fedha hizo mlizozipata, mzisimamie vizuri, msimamie mradi huu ukamilike kwa wakati, ili sasa watoto waweze kupata nafasi ya kulala badala ya wale wanaolalala kule, wengine wanajua watapata nafasi ya kulala katika bweni hili zuri. Na mimi niwahakikishie support hiyo ya serikali sio mwisho. Serikali hii ya Dr. Samia, hili jambo ni dogo sana katika mambo ambayo yamefanyika makubwa. Umeona kwenye shule yenu pale darasa limekuwa kama la chuo kikuu, lina feni. Mimi sijawahi kuona hiyo bwana. Shule ya sekondari darasa lina feni kama vile chuo kikuu. Mzee Kanyenge, labda kama umewahi kuiona hii babu kubwa. Mmekutana na hiyo. Kwa hiyo nilichokuwa nakwambia kwamba haya yanayofanyika yanafanyika nchi nzima, na watoto muwaeleweshe kwamba nchi yetu inakwenda katika uelekeo mzuri.
Na kiongozi wetu anafanya kazi usiku na mchana kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo msiache kubuni miradi. Kama mnayo changamoto nyingine baada ya hili, kaeni tena na wananchi vile vile. Jamani, tumemaliza hili, sasa tuna nini? Tuna lingine, tunafanyaje? Ambia sisi tuanze tu. Mkishaanza tu mtaona Mheshimiwa Idi huyo, Mheshimiwa diwani huyo, CSR hao, kila mtu atakuja. Hakuna mtu asiyopenda watu wanaotaka maendeleo. Lakini mkianza wenyewe mtapata maendeleo kwa haraka zaidi. Nawashukuruni sana na hongereni sana.